Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyakazi wa Exim Bank tawi la Mwanza wamechangia damu uniti 50 kuokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji huduma ya kuongezewa damu, ikiwa ni sehemu ya huduma kwa jamii na maadhimisho ya wiki ya kimataifa kuchangia damu inayohitimishwa Juni 14 kila mwaka. Baadhi ya wafanyakazi walioshiriki zoezi hilo lililofanyika nje ya tawi la benki hiyo barabara ya Kenyatta, Lusajo Mwakisu na Jeremia Majebele walikuwa na haya ya kutabanaisha.
Uchangiaji damu kwa kweli ni watu wanatakiwa wachangie damu kuokoa maisha ya watu wengi. Unapochangia damu ina maana unaokoa maisha ya watu wengi ambao ni ndugu. Tanzania tunaishi kama ndugu. Na unapochangia damu sio kwamba kuna kitu utapoteza. Kwanza ni faida kwako. Utaongeza damu, yani mwenyewe ukishachangia, baada ya kuchangia damu, damu yako pia itaongezeka kiasi fulani kidogo. Kwa hiyo upotezi chochote. Na pia ni zoezi la muda mfupi sana. Sio zaidi ya dakika hata 10, ni dakika chache tu unakuwa umemaliza zoezi na umeokoa maisha ya watu wengi.
Leo hii mwaka huu tunatimiza miaka 20 tangu kuanza kwa hii benki. Ni benki ya wazao hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna matukio mbalimbali tofauti tofauti ambayo tunajitahidi, benki inajitahidi kuacha alama katika jamii ambako inafanya biashara. Na kikawaida kuna kitu kinaitwa corporate social responsibility, kwa maana faida tunayopata benki tunaweza kugawana, tunaweza kutoa gawio kidogo katika jumuiya, katika jamii ambayo tunafanya biashara. Kama tulivyoona wote hapa Mwanza mwezi uliopita tuliweza kutoa msaada wa vitanda pale hospitali ya mkoa Sekou Toure, vitanda na magodoro. Lakini pia kwa sasa hivi kama leo hivi unavyoona pale nje kuna kujitolea utoaji wa damu kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu. Wafanyakazi wa Exim tumekuwa kwenye hilo zoezi la kujitolea kuchangia damu katika hospitali zetu zilizoko hapa nchini kwa ajili ya kusaidia wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu.
Neema Msaba, mkazi wa Nyegezi jijini Mwanza, ameishauri jamii kuacha imani potofu kuwa kuchangia damu kunasababisha madhara kwa mchangiaji, akisema yeye amechangia damu zaidi ya mara 7 bila kupata madhara yoyote.
Wito wangu kwa mama, wadada, wasichana wenzangu kwamba tuchangie damu kwa maisha ya wenzetu walioko hospitali, kwani hii damu ni akiba yetu ya kesho. Huwezi jua utaumwa kesho, pia utahitaji damu. Wamama wajawazito wanajifungua, wanaishiwa damu. Kwa hiyo damu kama hizi ndio akiba ya baadaye. Na washauri kutokusikiza maneno ya watu kwamba kuchangia damu labda utaishiwa damu au utapata matatizo ya uzazi. Hilo jambo sio la kweli. Mimi na miaka 7 nachangia damu na sijawahi kupata tatizo lolote lile. Kwa hiyo ni vyema mkaenda mkapata ushauri na nyinyi mkachangia damu. Nawakaribisha, karibuni.
Ofisa uhamasishaji damu salama kanda ya Ziwa, Bernardino Meda, amesema kuchangia damu ni jambo endelevu linalostahili kutiliwa maanani kila mmoja ili kuokoa maisha ya wagonjwa, hasa wanawake wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na majeruhi ambao ndio wahitaji wakuu.
Hatuna cha kuweza kuwalipa zaidi ya kuambia kwamba hii sadaka ambayo wanaitoa Mungu anaweza kaongezea zaidi, kwa sababu yawezekana mwanamama ameshajifungua huko hospitalini, mtoto wake baada ya kujifungua ametoka na damu nyingi, lakini damu hiyo kama imetoka nyingi hana uwezo wa kuweza hata kunyonyesha mtoto wake. Ndio maana akiongezewa damu anapona na kurudi nyumbani. Kwa hizo sadaka ambazo wamekuwa wamechangia damu mara kwa mara, tunashukuru sana, na sadaka yao Mungu atakuwa ameshaipokea. Kwa kanda ya Ziwa sisi tunahangaika sana usiku na mchana, hatuna Jumamosi, hatuna Jumapili, tuhakikishe tu kwamba damu inapatikana ili hospitali zetu zote na benki yetu yote ya damu iwe na damu ya kutosha kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu.
Kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha uchangiaji wa damu hufanyika kuanzia Juni 7 hadi 14 kila mwaka. Kwa mujibu wa Meda, zaidi ya uniti 130,000 zilitarajiwa kukusanywa katika mikoa ya kanda Ziwa.